My husband.
Niko kazi nje.
Yaani unanifanyaga hivyo?
Wakati niko kazi nje wewe.
My husband. What's wrong with you?
Wakati mimi niko ni nini wewe?
What's wrong with you?
Hebu mama.
My husband.
Na baba wangu,
We, usinicheze na mimi.
Hmm?
huu ni wangu, ni wangu.
Nitakutandika. Hebu niachilie. Who
Sikuachilii,
Nancy, achana na mama, achana na.
are you? Who are you? Who are you? Nani si? We ni nani?
sikuachilii. Either udecide mimi ama yeye. You have to decide.
Nakuuliza, nataka kukuuliza. We ni nani?
Wewe.
Hebu mzee,
Wacha, wacha, wacha,
Kwa bwana yangu?
Ni
chukua mke wako.
wacha,
Ni nani?
bwanangu, ni bwanangu,
wacha, wacha, wacha.
Nitakuchapa.
ni bwanangu.
Wacha, wacha, wacha.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground, na kama kawaida I am back in the Garden of Eden, and of course I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo, but before they even do that, najua Premier Gang mnangoja sana sana sana. So now what I want us to do is I want us to like this video, kwa sababu the more you like, the more people we have on set, and the more people we have on our lives, the more our videos reach out to more people, and the more stories we can be able to bring to you. So to like, to like, to like, na mwambie watu waendelee kulike. Tuko pamoja na waona, tuendelee hivyo hivyo. Habari yako mzee?
Mzuri sana.
I want you to say hello to Angels.
Hi, Rachel.
Waambie jina.
My name is Mr. Maina.
Mr. Maina, you are doing okay?
Yeah. I'm okay.
Okay, karibu sana.
Yeah.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine.
Nataka usalimie Angels.
Hello, hello angels. My name is Ann.
Waambie.
I'm producer.
Uko salama?
Niko salama. Yeah.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine, thank you.
Salimia Angels.
Hi, Angels.
Waambie jina.
Naitwa Nancy.
Nancy.
I'm good.
Kwaje siku ya leo?
Niko poa. Yeah.
Okay. I understand tumeongea na ukaniambia unataka tufike hapa, si ni kweli?
Yeah.
But before we get to why ulitaka tukuje hapa, Madam Ann, nataka nikushukuru pia kwa sababu I called you and you ukakubali wito wangu, nikakwambia nataka mfike hapa siku ya leo, wewe na your partner, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa nataka utuintroduce tena ndo tuwafahamu kwa undani, wewe na Mr. Maina mahusiano yenyu ni gani?
Okay. Mimi ni mke wa Maina. Tumekaa naye for 38 years.
38 years.
Yes, 38 years.
Kwani mko na miaka ngapi?
Niko na 50 years.
Hey, you guys look very young. Mzee. Kwani uko na miaka ngapi mzee?
Mimi niko na 65.
65.
Mm.
Hey, you guys look very young. Hey, 38 years.
Mm.
Yes, 38 years.
I don't even think we have had a couple in this show wenye wamekaa more than 35 years. I think you are our first couple. Mambo imekuwaje kwa ndoa?
Mambo iko mzuri.
Okay.
Nashukuru Mungu. Ametujalia na watoto watano.
Watoto watano?
Yeah, watoto watano.
Okay.
Yeah.
Wow. So you have a very big family.
Yes. Tuko na familia kubwa.
So,
Tuko na wasichana watatu na vijana wawili.
Okay.
So tunashukuru Mungu kwa kutuweka hiyo miaka 38 tukiwa pamoja.
Wow. Wow. Wow.
Nashukuru Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Na wewe mzee unasemaje kuhusu kukaa na mtu kwa miaka 38? That is more than 3 decades, karibu 4.
Karibu 4. Are you sure?
Karibu mnafika kukaa pamoja 40 years, so mumejuana sana.
Mm. Tumejuana sana. He's a very good wife.
Okay.
Yeah.
She's a very good wife.
He's a very good wife. Very caring.
Wow. She takes care of the home and you.
Mm. And the whole family.
Wow.
Mm.
Okay. So now your children wote washakuwa ni watu wazima?
Ni watu wazima, wameolewa. Si tumebaki sisi wawili. Yeah.
So hii ni kuenjoy maisha pamoja.
Pamo.
Pamoja tunaenjoy maisha.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes.
So wewe unajishughulisha na mambo hapa kule ama you just stay at home together mkienjoy?
Me am a businessman.
Okay.
Mm. I'm a businessman. Hata mara mingi sikuangi nyumbani, niko Mombasa, niko Dubai.
Okay.
Mi natembea.
Oh, you travel a lot juu ya biashara zako.
Biashara zangu.
What about you ma'am? Wewe unakaa nyumbani ama unamsaidia kutravel?
Hapana, mi nakaaga kwa nyumba, mi ndio naangaliaga boma.
Okay.
Natunza okay, nimeweka kuku, ng'ombe hapo, so mimi nashughulika na mambo ya nyumba hapa na pale.
Wow.
So mimi nikakuwa tu kwa nyumba. Yeah.
Na ni hii Nairobi tu ndo umeweka hizo vitu ama mnaishi wapi huko?
Yeah.
Tunaishi Kiambu.
Oh, mnaishi Kiambu.
Tunaishi Kiambu. Yeah.
You have your own home there.
Tuko na nyumba yetu, tuko na shamba yetu tumejenga, so pale ni kwetu.
Okay.
Yeah.
So unakuza kuku, ng'ombe, kuna hata kuna mahindi na
Yeah. Yeah. Yeah, kuna mahindi, kuna maharagwe, zote mpaka ngwashe zote.
Okay. Wow. So wewe ni mkulima.
Mi ni mkulima.
Wow.
Yeah.
Okay.
So saa ile yeye ametravel, mimi nakaa tu kuangalia boma, naangalia vitu zangu, nasipia chakula, hivyo tu mpaka arudi.
Okay.
Yeah.
Na watoto sasa kwa sababu ni wakubwa, they usually come and visit sometimes.
Wanakujaga kama weekends ndo wanakujaga, wanakuja kunisalimia. Na okay, mara mingi mingi babake huwa anakuja hii weekend. So wanakuja tunakuwa pamoja, tunaongea vitu 1 2 3. Yeah.
Okay.
Yes.
Mko na wajukuu, si ni kweli?
Yeah, tuko na wajukuu.
Okay. So wanakujanga mna enjoy pamoja.
Wakisikia niko nyumbani wanakuja weekend.
Uh-huh.
Wakaagi mbalimbali sana, wako Nairobi tu.
Okay. Ah, okay.
Lakini madamu ni wako na watu wa kazi wa kumsaidia, ng'ombe, mbuzi, sio ati anakaa peke yake.
Ah. Oh.
Ako na wafanyakazi.
Okay. So hata kama bado unajishughulisha bado uko na wasaidizi pale nyumbani.
Kuna wenye wanataka kuleta chakula ya ng'ombe, tunasaidiana.
Yeah.
Unajua sasa hii ng'ombe ni kazi ngumu. Sasa niko na kijana anisaidiaga kukamua ng'ombe na kuleta chakula ya ng'ombe.
Okay.
Sasa na mimi pale ni kuangalia tu kuku zimetaga mayai ngapi, ni kreti ngapi, zinakuja zikienda.
Yeah. Okay.
Tunaenda kuuza Wangige. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, nyinyi ni wanabiashara kweli.
Sisi ni wanabiashara.
Pesa iko.
Pesa iko.
Watu wajitume.
Watu wajitume. Pesa si shida.
Okay. Yeah.
Tunajituma.
Okay.
Yeah.
And of course najua nilikupigia simu na nikakuambia kumekuwa na mambo mbili tatu ambayo nimesikia kuhusu familia yako na ndio maana tukaamua mkuje hapa siku ya leo, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa hapa hivi tuna msichana ambaye anaitwa Nancy. Nancy, umeniambia uko sawa, kweli?
Yeah.
Sasa you wanted us to bring this family here.
Yes.
Na ndio hawa tumewaleta hapa. Nataka nikuulize kama unajua Ann na kama unajua Mr. Maina.
Najua Mr. Maina but ani simjui.
Haujui Ann, unajua Mr. Maina.
Yeah.
Mr. Maina ni nani kwa maisha yako?
Bwanangu.
Bwana yako.
Yes. Yes, ni bwanangu.
Kwani wewe uliniambia tunaenda auti, hii ndio auti uliniletea, umenileta
Nimekuja kwa sababu nilisikia kuna 1 2 3, kuna mambo inasikika hapo mbeleni. Nikasikia ako na msichana na ndio nimekuja ndio nijue huyo msichana ni nani.
Yeah. Yeah. Na huyo msichana ndio huyu hapa ambaye ni Nancy.
Yeah.
Nancy, wewe ndio ulinipatia namba ya mama nimpigie simu, si ni kweli?
Eh, ni mimi Yeah, namjua vizuri sana.
So you know this man. Mr. Maina, do you know this girl?
kumuona
Kumuona saa hii ama mbeleni?
Saa hii.
Saa hizi ndo unamuona.
Uko sure umeniona sahi?
Eh?
Uko sure?
Yeah, mimi nimekuona saa hii.
Babe, surely.
Babe, I'm your babe.
Yeah. You are my babe. Yeah, we ni babe wangu.
Ni mtoto wako.
No, we ni husband wangu.
Na si babe ni mtoto.
Haina shida. Hiyo ni zile maneno tamu tamu, lazima tuitane. Unanitangaje sweetheart, babe, honey?
Mimi
Eh, wewe.
wewe hii maneno gani umeniletea?
Si hii maneno si ni wewe umejiletea? Si hapo unasema ati uko na babe hapa.
Nimejiletea na uliniambia.
Yaani hiyo miaka yote, my husband, hiyo miaka yote 38 years umeamua kuniletea babe hapa.
Mimi nimekuletea mama, ni wewe umeniletea hapa.
Eh? Mimi nimekuja hapa kwa sababu nilisikia uko na mpango hapo wa kando. Uko na hey!
Wa kando. Mi si mpango wa kando. Huu ni bwanangu.
Tukitoka nyumbani uliniambia, tukitoka nyumbani uliniambia namna gani?
Yeah.
Nilikuwa nakuja kujua ile maneno mnaendelea naye hapa kwa sababu kuna kitu nilisikia.
Ulisikia na nani?
Hey,
Ulisikia na nani?
my husband, wacha kuniweka maneno kwa mdomo. Hiyo ni maneno nilisikia na nikakuja ndio nijue huyo ni nani.
Sasa utakuwa ukichunga ng'ombe ama unaenda nini?
Ũthiaga kambĩ gũtinda ũkĩũrũra ũgĩetha mĩcene mĩcene.
Asa. Asa, ti mũcene.
Nĩkĩ?
Ti mũcene, nĩ kũigua ndĩraiguĩte wĩna mũirĩtu handũ.
Na ũ? Ha.
Na nĩkĩo ndoka haha, ndakũrehe haha, ndĩrenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere.
Aya gũkũ nĩkũ?
Tũtingĩikara nawe mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 38, ũcoke ũke ũnjĩre atĩ haha wĩna mũirĩtu.
Gũkũ nĩ kũndehire.
Anakuambia nini? Mnaambiana aje?
Hey, mnaambianaje na yeye?
No, what are you saying? I want you to translate to us kwa sababu hatuelewi Kikuyu sisi wote.
Anasema mi namuuliza, tumekaa naye miaka 38 na hapa ananiletea msichana mwingine, ananiambia ako na mpango wa kando.
Yeah.
Nataka kujua huyo msichana. Hawezi kunifanya madharau. Hiyo miaka yote tumekaa na yeye 38 years.
So wewe umekuwa na huyu mzee kwa muda mgani sasa?
4 years.
4 years.
Yeah.
Ulikuwa unajua ako na familia kwa sababu umesikia introduction yao na umeona kile ambao wamesema.
Aliniambia waliachana na bibi yake. So mimi nilikuwa najua ana bibi, waliachana.
Alikwambia aliachana na mke wake?
Eh, waliniambia waliachana na mke wake.
Like they separated, wali divorce.
Yeah.
Okay. Na akasema wewe ndo mke wake.
Eh, mimi nitakuwa bibi yake. Although mimi ni bibi yake. Yeah.
So mumeoana officially ama wewe ni bibi yake ile tu ya kusema?
Hatujaona officially, but alikuwa ameni promise.
Okay.
Yeah.
Okay.
Atanioa officially. Yeah.
Mzee, hii mambo ambayo anasema ni ukweli?
Nina shida. Huyu amenileta hapa aliniambia ni out. Na kwanza hapa ni wapi? Umenileta? Ni nani hawa?
Sasa kwa sababu ushafika, si ujibu mambo ambayo unaulizwa.
Eh.
Kwa sababu unataka na naona unataka kuanza kuwekelea mke wako, lakini tushafika hapa.
Hapana, mke wangu ananifanya aibu hapa, kunileta mahali mimi sijui ni nini.
Hiyo sio aibu.
I was not ready for all these questions.
Hiyo sio aibu.
I was not ready for all these questions.
Nataka utuelezee venye mulianza na huyu Nancy. Nasikia naitwa Nancy. Nataka uniambie venye mulianzana na yeye. Ukija kumwambia mimi ati hauna bibi na mimi ni bibi yako, eh? Hebu tuambie venye mulianzana na Nancy. Nataka kujua mpaka mkafika mtaoana, eh?
Labda amwambie.
Ukimwambia mimi wewe hauna bibi, nataka utuelezee.
Si mimi ndakuanga na wewe nyumbani kila wakati.
Oh, ndio kila siku juu kuna siku ukujagi, kumbe unaenda kwa Nancy.
Sasa ile niko kazi nje.
My husband. Yani unanifanyaga hivyo?
Wakati niko kazi nje wewe.
My husband, what's wrong with you?
Wakati mimi niko ni mimi wewe.
What's wrong with you?
Hebu mama
My husband.
Na baba wangu, ni wangu.
We, usinicheze na mimi, nitakutandika.
Ni wangu. Ni wangu.
Hebu niachilie. Who
Sikuachilii.
Nancy, achana na mama, achana na.
are you? Who are you? Who are you? Nancy. We ni nani?
Sikuachilii. Either udecide mimi ama yeye.
Nakuuliza, nataka kukuuliza.
Decide.
We ni nani?
Wewe.
Kwa bwana
Hebu mzee,
Wacha wacha wacha
yangu?
Ni
chukua mke
wacha
Ni nani?
wako.
bwanangu, ni bwanangu.
wacha wacha wacha.
Nitakuchapa.
Ni bwanangu.
Wacha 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 wacha
Toka.
Ni
wacha wacha wewe.
No.
bwanangu.
Wacha wewe.
Toka, usiingilie hapa katikati.
Haya.
Lazima
No.
Wacha wacha wacha.
adecide either mimi ama
No, no, no,
Wacha
wewe.
no.
Aya, Nancy,
wacha wacha.
No, I can't.
nataka usonge huko mbali tafadhali kidogo.
I can't.
Sasa hii ni aibu gani wewe?
See, my husband, wewe unanionyesha aibu gani? Ile miaka uko naye ni miaka ya kwenda kushinda ukitafuta tafuta hapa kashungwa hapa.
Kuja niulize swali.
Mimi unaona kama miaka yangu naweza kutafuta.
Ah, no, no, no. Nani si? Nani si?
Huwa nani alikwambia hivyo?
Hebu niulize swali.
Nataka kuniambie.
Nancy, wewe uko na miaka ngapi saizi?
34.
You are 34 years.
Yes.
So umekuwa na huyu mwanaume for the last 4 years, mlianzana ukiwa 30.
Yes.
Na alikwambia ana mke na ukamwamini.
Ehe.
So ushaienda kwake?
Sijaenda kwake, aliniambia naishi na watoto wake, so singeenda. So amenilentia nyumba.
Amekurentia nyumba.
Yeah.
Alikuambia anaishi na watoto wake. Mzee wako anaishi na watoto wake ama mnaishi na yeye?
Mi naishi na yeye, akai na watoto wake, mi naishi na yeye.
Yeah.
Mi namfanyia kila kitu. Hata sijui kwa nini ananifanya madharau hivyo. Yaani my husband unanifanyia tu hiyo madharau yote shuaring.
Sasa madharau ya nini? Sasa nilikuambia hii maneno ya mtaa, mimi ya
Hapana, shuaring. No, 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 no.
Si wako.
mtaa.
Eh, wewe usiniletee.
Hii maneno ya mtaa, hii maneno ya mtaa.
Hebu niachilie, niachilie.
Hapana, hapana, hii maneno ya mtaa.
Niachilie.
Wachana na hii mtaa ta.
Sio hakuna mtaa. Kwani mimi unaniweka kwa boma mimi niko mjinga?
Wewe baadaye nimekuwekea kila kitu.
Eh? Yaani mimi hakuna kila kitu nini?
Nimekuwekea kitu, biashara uko na pesa yako.
Mimi ndio size yake.
Mapenzi kwanza.
Mimi ndio size yake. Mimi ndio size yake.
Hey, hey. Hey, hebu mniondolee huyu.
Jiangalie, jiangalie, ujiangalie.
Hebu muondoe huyu.
Nani? Wachana naye.
Hebu niachilie.
Tukae chini tuongee.
Niachilie, hakuna kuongea, niachilie, niachilie, mimi siongei na wewe.
Tukae chini tuongee. Wewe ukisema nini?
No, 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 niachilie. Niachilie.
Mwachilie, si mwachilie.
Nakwambia niachilie. Hebu niachilie nifundishe adabu.
Hapana.
Mwachilie, mwachilie.
Niachilie.
Na ukipigwa
Acha anipige. Wacha anipige.
hii.
Aya, sasa acha niulize swali. Kwa sababu Nancy, wewe ulitaka tukuje hapa siku ya leo na tuite hii familia, si ni kweli?
Yeah. Eh.
So what has happened between you and this mzee ndo ukaamua sasa uite mke wake tukuje hapa?
So nilikuwa nataka kuna vitu naona haziendelei poa.
Okay.
Nilimwambia niko na ball.
Ulimwambia uko na ball.
Yes, niko na mimba.
Okay.
Akaniambia si yake.
Na tumekaa naye for 4 years. So nilikuwa nataka bibi yake ajue niko na ball na ako na bibi mwingine.
Okay.
Yeah.
So you are pregnant for this man right now.
Yeah. 4 months.
Where is it? Wapi evidence?
Iko.
Wapi?
Iko.
Ngoja mzee. Wewe mzee, huyu msichana ako na mimba yako na unamuuliza iko wapi evidence? Evidence si ni yeye ndio huyu hapa. Ama evidence gani ingine unataka?
Hiyo maneno tunaweza kuongea
Hakuna kuongea, siongei.
mama, Tunaweza ongea kama mama ametulia.
No, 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 hapana. Hapana, siongei na wewe.
Aende nyumbani, aende nyumbani.
Hiyo madharau umenifanyia. Na
Nataka ajue kila kitu. Nataka ajue kila kitu.
unakuja unaniletea. Eh? Msichana.
Si ndio umeniletea?
No, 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 hapana.
Si ninyi mmeniita?
Hiyo haiwezekani.
Si ninyi mmeniita?
Nilikuja kukuonyesha.
Si ninyi mmeniita?
Na wewe msichana, wacha kucheza, wacha kunichezea.
Hebu mzee chukua mke wako.
Na nani? Unacheza na nani wewe?
Mke wako mzee.
Wewe mzee.
Unacheza na nani wewe?
Wewe, wacha, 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 wacha na msichana wewe mwenyewe.
Huyu nitamfundisha adabu huyu.
Mimi ndo nitakufundisha.
Miaka 4.
Nitakufundisha adabu.
Yaani mzee, miaka 4. Ukiwa na huyu msichana.
Hii maneno tutaongea tukienda nyumbani.
Na bado.
No.
Hii maneno tutaongea tukienda nyumbani.
Utakuwa bibi wa pili.
Hapana. Huyu hapa nimfundishe adabu huyu.
Tukienda nyumbani. Tukienda nyumbani tutaongea hiyo maneno.
Utazoea tukae wawili, itabidi uzoe tukae wawili.
So wewe Nancy umekuja hapa ndio mkoa wawili ama ndio mzee atake responsibility for his pregnancy?
Nataka tukue wawili, bibi yake ajue kuna bibi mwingine mahali.
Okay.
Yeah.
That is what you want.
Yeah.
Hii maneno tutaenda kuongea nyumbani.
Na leo mtoto.
No.
Yeah.
No.
Jona niambia nitoi ball na sitoi.
Tumalizane hapa hapa.
Okay.
Atalia mtoto. Yeah.
So kwa nini amekwambia utoe ball na mmekuwa pamoja for 4 years?
Aliniambia hataki watoto, ako na watoto wake. That means mi nataka watoto na tuzae na yeye. Au ni wake, mi nataka wangu.
So mumehave conversation akakwambia hataki watoto.
Yeah, ati ako na watoto wake na bibi yake. So mi nataka watoto wangu na tunazaa na yeye na huwa atalea. Apende asipende.
Okay.
Yeah.
Mzee, hii conversation ambayo msichana anaongea hapa unaifahamu?
Sifahamu sana. Sababu ni maneno ameniletea.
Okay. Ni maneno ya uongo.
Mimi sijui.
Ujui? Aujui?
Lakini hiyo maneno tutaenda kuongea na mama nyumbani.
Hapana.
Sasa mama anataka kukua hapa na ndio asikie what you have to say, kwa sababu hapa lazima utasema ukweli. Huyu msichana mnajuana ama hamjuani?
Namjua kidogo.
Ati kidogo.
Kumuona.
Miaka 4 ni kidogo. Miaka 4 ni kidogo.
Miaka 4 ni kama wiki 2.
Nani alisema?
So unamfahamu?
Kidogo.
Sasa umekubali unanijua, si ndio?
Kidogo.
Sasa unakubali unanijua. Tulia mama.
Hiyo maneno tutaenda kuongea nyumbani, sawa?
No.
Unajua huyu anataka kuleta vita na mimi sitaki.
Wacha apigane. Wacha apigane.
Yeye anataka kuleta vita, si wewe ndio umefanya hii mambo yote happen hapa?
Yeye ndio amenileta hapa huyu. Na kwanza ameniambia ati ako na pesa mingi ya ng'ombe anaenda kunipeleka out hata yeye.
Mbona ulikuwa unajificha?
Hapa ndio out wewe ulikuwa unanileta.
Mbona ulikuwa unajificha? Ungemwambia ukweli na mimi ulinidanganya. Mbona ulikuwa unajificha? Wacha ajue ukweli. Wacha ajue ukweli.
Wewe ndio unaongea uongo.
Hakuna uongo naongea.
Wewe ndio unaongea uongo.
Si umesema unanijua kidogo.
Kukuona huko kwa nini kwa mtaa mtaa?
Wapi ukinipeleka out unanionanga kwa mtaa?
Out wapi?
Ati wapi? Hai sweetheart.
Ai.
Ujui kwenye tunaonanga na wewe.
Unajua huyu anaweza kupiga. Unaona vile ako maiti.
Haina shida, mwachilie.
Unaona vile ako maiti.
Mwachilie, hii si size yangu, mwachilie.
Alafu na ukipigwa.
Wacha nifundishe huyu adabu.
Acha niulize, unasema huyu unamwonanga huko kwa mtaa mtaa. Akifanya nini na wewe ukifanya nini kwa mtaa?
Saa ingine mimi natoka kazini. Pengine nimetoka safari, tunakutana hika, lakini siku mbili amenisalimia.
On Saturday ulikuwa wapi?
Okay.
On Saturday ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi?
Uji kwenye ulikuwa?
No, nilikuwa kazi nje.
Tulikuwa na yeye.
Nilikuwa kazi nje mimi.
Tulikuwa na yeye.
Mimi nilikuwa kazi nje, nilikuwa
Na yeye.
Tulikuwa na yeye.
Mombasa.
Tulikuwa na yeye Mombasa.
Nikwambia ninaenda Mombasa.
Tulikuwa na yeye Mombasa.
Oh, ulikuwa unanidanganya uko Mombasa.
Tulikuwa na yeye Mombasa.
Kwa hivyo ulikuwa umeenda kwake?
Nani?
Tulikuwa na yeye out Mombasa.
Unanidanganya uko Mombasa.
Ha? Mombasa raha.
So mzee niulize, huyu msichana unasema umepatana na yeye siku 2 3 na ni uko tu kwa mitaa.
No, kusalimiana.
Okay.
Akaniambia akaniambia yeye hata yeye anakaa Kiambu ati yeye ni nyumba yetu.
Unamjua. Okay.
Yeah.
Okay.
Kwani lazima unajua kusalimia watu ni mbaya.
Ongea tu ukweli, ongea ukweli. Ongea ukweli.
Kusalimia watu ni mbaya.
Ongea tu ukweli. Usinipoint.
Wewe mama, hiyo maneno tutaenda kuongea nyumbani.
Usinipoint. Usinipoint.
We,
Hiyo maneno tutaenda kuongea nyumbani.
Hata wewe.
Sasa angalia hii aibu mmeniletea.
Hiyo si aibu. Wewe ndio umejiletea mwenyewe.
Na sijui huyo
Hiyo aibu ndio umejiletea mwenyewe.
Sasa niulize mzee, kwa sababu msichana anasema ako na mimba, wewe umekuwa na mahusiano na yeye? Mahusiano ya kimapenzi?
Hapana.
Usikatae babe, sema tu ukweli.
Hapana.
Ongea tu ukweli.
Hiyo maneno tutaongea kama huyu hayuko.
Nataka
So hautaki mke wako akue kwa hii conversation?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani?
Sababu saa yote ni vita.
Good.
Tunaona saa yote ni vita.
Ndo maana alinitafuta. Ndo maana alinitafuta.
Mimi
Tunaona saa yote ni vita.
So yeye hafai kukua hapa, lakini lazima akue hapa kwa sababu unakana.
Lakini kuwa hapa na ni vita, nataka vita. Tunaona vile namshika.
wewe ndio umeleta vita.
Wewe mshike hivyo, lakini sisi hapa we go by the truth and the evidences. Na mke wako anafaa ajue ukweli.
Lakini na nyinyi mmenileta hapa, kwani hapa ni wapi?
Kabisa.
Sasa wewe tulia, utajua hapa ni wapi. Tuko na simu yako hapa and producer, nataka unisaidie na simu ya Nancy kwa sababu unakana huyu msichana, unasema hajakuwa mtu wako na sisi tunaona mko pamoja.
Na wewe, na wewe ni nani?
Mimi ni nani? Sasa wewe ngoja utajua mimi ni nani. Tufungulia simu. Umesema unajuana na huyu msichana, tusonge nyuma, tuketi hapa, fungua simu.
Buka chini tusikie hiyo maneno.
I want everyone to take their seats.
Sababu hiyo ni ya uongo.
Hebu kaa hapa. Hakuna uongo.
Fungua simu.
Hakuna uongo hapo. Wacha fungie simu tuone.
Unasema huyu msichana umepatana naye mara mbili tatu huko kwa mtaa. Uko na namba ako na namba yako huyu msichana?
No, neighbors, neighbors, neighbors.
Does she have your number?
Alisema, ananisalimia akaniambia ni neighbors wetu.
Mi si neighbor wako.
Mimi.
Kani neighbor wako ningekuwa najua bibi yako.
Mimba alipata kwa mdomo. Alipata mimba na mdomo.
Mi si neighbor wako.
Sasa mam, nataka uniandikie namba ya mzee wako hapa tuone kama iko kwa hii simu. Type the number of the husband.
Ni wapi hapa wewe umenileta?
Sawa.
Ndio hiyo.
Inatokea inasema Maina.
Yes.
So umeseviwa kwa hii simu, msichana ako na namba yako. So wakati mlipatana kwa mtaa hizo siku mbili, ulimpatia namba yako?
Sema tu kweli.
Nikupatia namba. Uliniambia nikupatie namba.
Mi nilikwambia uliniomba namba.
Yeah.
Uliniambia nikupatie namba, nimekupendeza.
Ulinipatia nikupatie namba ati wewe ni neighbor yetu.
Hakuna, mi si neighbor yako. Mi ni bibi yako.
Wewe ni bibi yake na amekurentia nyumba.
Yes.
Amekuwa akikulipia.
Kabisa.
Okay. Na sasa saizi uko na mimba, anasema anakataa.
Anakataa. Anairuka, yeye anasema si yake.
Okay. Sasa naenda kwa WhatsApp mzee, kwa sababu unaruka mambo ambayo iko na evidence. I'm going to type Maina. Nikitype Maina unatokea hapa. Nikiangalia profile naona huyu ni wewe na umevaa hiyo kofia uko nayo saa hii kwa picha. That means hizi ni conversations between wewe na huyu msichana, na nitasoma some of them.
Tutajua namna gani kama ni fake messages?
Fake what? Fake messages. Hii ni namba yako. This is your number. Haya, nataka nisome some of the messages. Haya, una text Nancy, unamwambia sasa sweetheart, ulifurahia ile siku ama uliona namna gani? Nancy akakutext akasema, mi nilienjoy, ulikuwa sawa, natamani tena, nimekumiss even more.
Ah, wewe hapo wewe ukio.
Hey. Wewe. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini hiyo?
Nitajua namna gani?
Hiyo message imetoka wapi? Na unasema ati humjui?
Nitakwambia, nitakwambia, nitakwambia.
Utaniambia nini?
Nitakwambia, wacha fujo, nitakwambia.
Sasa umeharibu time zangu zote.
Nitakwambia, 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 nitakwambia.
All those years. 38 years. Surely.
Nitakwambia, nitakwambia.
Ah, no. No.
Nitakwambia, nitakwambia.
No. Hapana, usiniambie unaniambia nitulie wewe kwa kama nani wewe? Wewe ni nani wewe?
We kwanza wacha,
Eh?
Bibi yako wa pili.
watulia tusikie.
Takuwa second wife.
My husband. Wacha nikwambie. Nimekupea heshima yako yote. Lakini sasa wewe uniheshimu au uniheshimu hata kidogo.
Hata mimi nakuheshimu, hata mimi nakuheshimu, hata mimi nakuheshimu.
Kwani ukaniletea nani si huku mpango wa kando?
Mimi ni weka.
Mi si mpango wa kando.
Unaniambia wewe si mpango wa kando, wewe ni nani?
Mi si mpango wa kando.
Mimi sikujui.
Mi ni bibi yake.
Bibi wa nani?
Bibi yake, Mr. Maina.
Hey, Mr. Maina, utajua ujui.
We, si nimeko.
Sasa mzee niulize, kwa sababu mama hata nataka tu tulie niendelee kusoma hapa.
Na kwa
Huyu mzee wako ana text huyu msichana anamwambia, huyu msichana Anamwambia ati nimekumiss even more. Mzee wako anamjibu anamwambia, na tukipatana ulikuwa unakataa eti mimi ni mzee. Msichana anajibu anasema, sikuwa natarajia ukuwe sawa hivyo. Sasa wewe ndio type yangu kabisa. I love you. Mzee wako anasema, Mzee wako anamjibu anasema, thank you babe.
Maneno tutaongea.
Nimesikia kama niko mbinguni.
Sasa hiyo ni nini? Unaona, sikia venye uko na madharau. Unasikia venye mnanifanyia madharau? Hebu niachie ni dina huyu msichana.
Leo maneno tutaongea.
Niachilie ni dina yeye. Namalizana naye hapa hapa.
Utapelekwa polisi. Ukipigana utapelekwa polisi.
Polisi lijengewa watu. Hebu niachilie.
Na mimi sitakuja kukuchukua.
Haina shida, niachilie ni dina huyu msichana. Kwa nini ananiambia hivyo?
Sasa una hivi sababu nimekuwekea kila kitu.
Ah, hebu niachie.
Ni kitu gani unakosaga nyumbani?
Ah ah, no.
Ni kitu gani unakosaga nyumbani?
Nakosaga mapenzi. Kwa hivyo unapeleka mapenzi huko nje?
Wapi?
Nampeanga yenye mpeangi.
Huko. Kwa nani si?
Nampeanga chenye mpeangi ndo
Ati nini?
Aya,
Hebu niachilie.
nampeanga.
hapana. Hapana. Wacha vita.
Ah, no.
Wacha vita.
Sio vita. Wacha nikwambie.
Wacha kupiga hiyo msichana.
Yaani mimi nakaa kwa boma, naangalia watoto wako, naangalia mbuzi, ng'ombe, kila kitu. Eh? Unaniambia uko Mombasa umeenda kazi, kumbe unaenda kwa nani si? Eh?
Siendangi
Alafu sema hana mimba. Mimba ulimpatia na mdomo.
sikuwagi na kazi ya nje.
Hebu niachilie, niachilie. Nimfundisha adabu.
Sikuwagi na kazi nje. Na mimi naongea uongo.
Siku mingi, mara mingi unaendaga kwa nani si? Si kazi unaendaga.
Akuja kwangu.
Hata saa hii nimeona unaenda kwa nani? Hakuna kazi unaendaga, unanidanganyaga.
Kwa sababu mzee, hebu mama hata nikusomea hapa.
Kwa nini? Ah.
According to these conversations, clearly kuna mambo mingi sana inaendelea kati ya wewe na yeye na mmekuwa pamoja for so long.
Imagine.
Unamtext hapo unamwambia ati hi sweetheart. Nancy anajibu anasema poa sana babe. Unamuuliza unataka tupatane namna gani weekend? Nancy anakujibu anasema si ukam kwa nyumba. Unamwambia tumezoea kwa nyumba sana, nataka nikupeleke out pahali pengine. Nancy anakuambia sina shida babe, tunaweza enda then we come back to the house later. Ukamuuliza ni siku gani mzuri na wewe, Saturday ama Friday. Nancy akakutext akakwambia Sato iko sawa babe. So mnaendanga out pamoja?
Si ndio? Eh, tunaendanga.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini mzee unasema huyu msichana umepatana na yeye mara mbili tu na ni salamu?
Hata kama sio mara mbili, unajua lazima uwe na marafiki.
Nasema tu kweli.
Marafiki ni wengi, hata sio peke yake. Marafiki ni wengi.
Au kumbe uko na wengine?
Na marafiki ni wengi mpaka wa vijana, wanaume.
Aha.
Eh? Marafiki, mtu hawezi kuwa na marafiki. Eh.
So huyu ni rafiki yako?
Yeah.
Sema tu kweli, mimi ni bibi yako. Acha kusema mimi ni rafiki yako.
Ni rafiki yangu.
Mimi ni bibi yako. Mimi si rafiki yako.
Huyu ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu.
Rafiki kinamna gani?
Si kama marafiki wengine. Yeah. Si hata yeye ako na marafiki.
Rafiki ambaye mko na
Yeah.
Wewe mama uko na marafiki kama hawa?
Mimi sina marafiki kama hawa. Hawa si marafiki, marafiki feki kama hawa.
Tulia mama, tulia, tulia.
Mtu anakunyang'anya bwana hivi hivi.
Tulia. Sijakunyang'anya bwana. Bwana wako ndiye alijileta kwangu.
Anasema ati oh.
Yeye ndiye alijileta, si kumtafuta, alijileta kwangu. Kaniambia mimi ni size yake.
Okay. Na wewe ukamwamini hana mke?
Aliniambia waliachana. Yeah. So sikuwa najua, tu nilijua juzi venye nilikuwa hii ball.
Okay.
Ndio nilijua.
So hiyo wakati yote ambao ulipatana na yeye, kwa nini hauku investigate ujue kama ako na mke?
Juu sometimes tunaenda out na yeye, ako kwangu. So usingefikiria.
Okay.
Yeah.
And he was settling most of your bills.
Kabisa kila kitu.
Okay. So wewe ulikuwa unajua ni wako na ni wako peke yako until akaruka mimba yako.
Eh. Hapo ndo sasa nilijua kuna kitu inaendelea.
Fungua simu. Mzee, kwa nini unakataa msichana na tunaona mnaongea hapa?
Si nimekuambia maneno tutaongea. Huyu akiacha vita.
Hiyo maneno inaongelelewa wapi na saizi ndo tunaongea hapa?
Huyu akiacha vita, akiacha vita, akiacha vita.
Mke wako anaona evidence. Mom, nataka uache usi nini? Just relax there.
Akiacha vita.
Your wife is okay. Your wife is fine. Now I want us to talk. Okay? Hizi messages ambazo unamwambia unampenda na unataka kumpeleka out, mlikuwa mnaenda out kufanya nini?
Sikumnunulia soda.
And after that, kwa nini naona hapa anakuambia mtaenda kwake?
Mm? Anaenda kwake. Anaenda kwake na mimi naenda kwangu.
Ushaienda kwake?
Kwake. Kwake.
Eh.
Jesus.
Ujui kwangu. Ujui kwangu.
Siku moja nilikuzidikisha nikakuweka nikakufikisha hapo kwa gate.
Sasa ujui. Nyumba na unalipa kila kitu na unanifanyia kila kitu na unasema ujui kwangu.
Labda maliziti iko wapi? Anyway, niko namsaidia.
Ulikuwa unamsaidia?
Kama nani? Kama nani?
Kama rafiki.
Na mke wako anajua umekuwa ukimsaidia kama rafiki?
Sio lazima nimwambie. Mwanaume sio lazima atoe maneno yote yake kwa bibi.
Okay.
Ingekuwa vita. Unaona vile yako mkali.
So wewe hauoni kama umekosea mke wako?
Kwani hata kukuwa na bibi wawili ni mbaya?
Thank you. Thank you. Thank you.
Si ungeniambia?
Thank you.
Si ungeniambia? Si ungeniambia? Si ungemleta tukue wawili?
Na hii vita yote.
Ha, wacha nikwambie.
Na hii vita yote.
Ungemleta kwangu, uniambie huyu ni bibi wa, ni mke mwenzako, hapo hata tungekuwa na vita.
We tufanye hivi.
Lakini saa hii wewe umenionyesha madharau.
Hiyo maneno yote tutaenda kuongea nyumbani, eh?
No. Hapana.
Sababu unasikia si ati yako na ball.
Sasa ngoja hata tufike hapo kwa sababu naona hapa.
Na mimi sijui kama ni ukweli.
We haujui kama ni ukweli?
Mimi sijui.
Ndio unaisikililia hapa saa hizi.
Eh.
Haukukuwa unajua ako na mimba?
Kwani kumfikisha kwake kwa geti? Kwani mimba inapeaniwa kwa geti? Eh.
Okay. Sasa ma'am, let me read for you hizi recent messages na nakuona venye unafanya. Na sisi wote tunakuona mzee.
Wewe unajua wewe umekanyaga moto wewe.
Tunakuona.
Unajua umekanyaga moto wewe.
Shida.
Eh?
Ai,
Unanidharau sana hivyo kwa nini? Eh?
tumesema hii maneno tuongee pole pole. Si nimekubali tuongee pole pole.
Hapana. No. Hapana.
Mimi nitaenda.
Siuende. Wende kwake.
Tuache tuongee hii maneno pole pole.
Niachie. Niachie.
Wende na yeye kwake.
Tunaenda naye kwangu.
Haya.
Wewe.
Tunaenda naye kwangu.
Wewe. Wewe. Unajua umekanyaga moto wewe. Unajua umekanyaga moto.
Msipigane tafadhali.
Wewe.
Nancy, nataka tuheshimu these people, sawa?
Nimekukanya. Tuache vita.
Hata yeye aniheshimu. Hata yeye aniheshimu. Akiniheshimu nitamheshimu.
Wewe. Wewe. Wachana na boma yangu.
Si naona huyu ni kama is like your daughter.
Wachana na mzee wangu. Umesikia?
Is like your daughter unataka mimi.
So mom, unaona kama huyu ndiye anaharibu nyumba yako?
Huyu ndio anaharibu. Kwanza huyu mzee hata hawezi kuona haya, huyu ni msichana wake, huyu ni dota yake yule mkubwa. Imagine unaenda tunamlipia nyumba. Eh?
Sasa kama ako na shida na niko na pesa.
Kwani huwezi kuona haya? Huyu si age mate yako.
Kama kusaidia mtu ni mbaya.
Pesa ikufanya nini? Pesa inafanya nini?
Atereri, kusaidia mtu na niko na pesa ni mbaya.
Ah, umsaidie mpaka mnafika mahali mnazaa na yeye. Eh?
Sasa Mungu anasemanga, Mungu hata kwa damu ya Mungu mnasemanga ile mkono inapeana, eh?
Si anasema ako na mimba. Ah, no, hapana.
Inafanya hii nyingi.
Ah ah.
Kwa hivyo
Ujueni hizo mambo zenu huko, lakini mimi usiniletee hizo maneno zenu. Eh?
lakini ni kumsaidia.
Unakuja kuniletea hiyo maneno mpaka kwa nyumba yangu, na hiyo ni madharau.
Sasa na wewe
Hiyo mzee ni madharau umenionyesha.
uko na mali yako mingi, uko na mali yako mingi,
Surely my husband, hiyo ni madharau umenionyesha. Hata na unaniletea huyu msichana hapa. Huyu unaniletea huyu hapa. Wewe.
Tuheshimiane mama.
Wewe.
Tuheshimiane.
Wewe nani si wewe? Umesikia unamuita nani si?
na mimi
Utanikoma wewe.
Sweetheart.
hiyo
Utanikoma.
So
Acha nikwambie.
maneno tutaongea.
mom, what we are going to do, I'm going to cut this here, angels, kwa sababu mzee lazima utake responsibility for what you are doing. Kama huyu msichana ako na mimba yako, lazima utakubali na ujue way forward na ueleze mke wako ukweli, kwa sababu hatuwezi kuja hapa alafu unasema ati tutazungumza wakati mke wako hayuko.
Sasa akiacha ukali, mimi sikuwa najua mahali ananipeleka, siko najua mahali ananipeleka.
Unaona? That is not fair. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.